Ngoma inaanza, pana huyu bwana mdogo mmoja hivi kajichanganya kampa mimba huyu binti. Kumbe huyu binti yeye ni mtoto wa rais. Huwezi kuamini baba yake na binti ni mtata kinyama, yani mtaa mzima wanamjua. Baba yake na huyu binti unaambiwa ni mtata dunia nzima, yani kila mtu hapa mtani basi unaambiwa waga wanamuogopa kinoma huyu mzee. Sasa pana huyu dogo jina lake anaitwa Cletus. Huwezi kuamini kampa mimba binti wa ule mzee rais, na huyu binti jina lake anaitwa Aurora. Huwezi kuamini binti anakuja kujikuta kapewa mimba na huyu bwana mdogo, na halafu na baba yake na binti rais ni mtata kinyama. Basi kinachomkuta huyu bwana mdogo Cletus, babu, unaambiwa ilikuwa sio poa. Bwana mdogo Cletus anakuja kujikuta kampa mimba huyu binti, dogo anakuja kujikuta kajichanganya, anapitia bonge moja la misala. Yani Cletus anachokipitia pamoja na huyu dada Aurora ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza, pana huyu mzee mmoja hivi wanamuitaga Rais. Yani huwezi kuamini huyu mzee anaheshimika kinoma hapa mtani, ile kila mtu anamjua. Leo asubuhi na mapema kama kawaida, mzee amekamata begi lake na anaelekea kwenye pilika pilika za mtu mweusi. Huwezi kuamini mzee yuko mtani anadunda tu. Huwezi kuamini mzee anaheshimika kinyama na ndio maana waga wanamuita rais. Basi mzee akawa anaendelea kusonga mbele ile anaikata mitatu. Sasa hapa mbele kuna huyu binti mmoja hivi. Huyu binti ana kibanda cha M-Pesa. Baba yake ndio yule mzee rais. Huwezi kuamini yule mzee kamfungulia mtoto wake M-Pesa, maanake mtoto wake bado hajaajiliwa. Na huyu binti jina lake anaitwa Aurora. Basi huwezi kuamini Aurora leo akaa anamhudumia huyu mshikaji ni mteja. Mara ghafla mzee wake na binti akaa anakuja. Mzee rais anakuja, anashangaa binti yake anazungumza na huyu mwenetu. Huyu mzee ni mtata kinoma, afu huyu mzee rais jau. Akaa anaona kabisa ule kijana itakuwa anampiga saundi binti yangu anataka kumpiga miti. Huwezi kuamini mzee rais akaa anatoa kiatu, anampiga huyu kijana na kiatu. Yaani huyu mzee kapagawa, mzee hataki kabisa ujinga unaambiwa. Oya, unaambiwa kijana alitimka nduki, babu. He, mbona unaambiwa kijana aliacha ndala? Huwezi kuamini mzee rais akaa anakuja kwa binti yake. Mzee rais anamgombesa kinoma binti yake. Ha? Yaani kwamba mimi nimekufungulia ufanye biashara ya M-Pesa, alafu unakuja unazungumza na vijana tu wanakutongoza. Lakini binti Aurora akaa anasema hapana baba, yule kijana alikuwa ni mteja tu, alikuwa anatoa pesa. Huwezi kuamini mzee akawa ni mtata kinoma kwa binti yake. Anamkanya, yaani kwamba mimi nimekufungulia M-Pesa, alafu vijana wanakuja kukuchezea tu. Lakini binti yake Aurora akaa anasema hapana baba. Huwezi kuamini mzee akaa anamwambia binti yake mimi nakupenda, yaani mimi najivunia kweli kweli wewe, manake mimi nina heshima hapa mtani. Sasa ole wako uruhusu vijana wakuchezee. Basi mzee akaa anamwomba binti yake amvalishe kiatu, manake hiki kiatu alikuwa amempigia ule mshikaji. Na basi binti Aurora akaa anamvalisha kiatu baba yake, na baba rais akaa anaelekea kwenye pilikapilika za mtu mweusi za kila siku. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi huku upande wa pili ni kwenye moja kati ya kampuni. Pana huyu mama mmoja hivi bosi. Huyu mama jina lake anaitwa Natasha. Huwezi kuamini mama akaa anazungumza na mfanyakazi wake. Mfanyakazi kama kuna kitu hivi anatafuna anapozungumza na bosi. Ha? Hafu huyu mfanyakazi vipi? Ujue ni mtoto wa kiume lakini ukimtazama mbona kama ana mwankoti hivi. Lakini anyway, tuachane naye. Basi bosi Natasha akaa anazungumza na huyu mfanyakazi kwamba unavyozungumza na mimi tema hilo ni karatasi lako, manake hata ueleweki. Kweli baadaye huyu kijana akaa anazungumza na bosi na ile anaondoka. Basi panao kijana mwingine, huyu kijana jina lake anaitwa Cletus. Basi huwezi kuamini huyu mama bosi Natasha akaa anamuuliza Cletus, Cletus, labda nimekukela nilivyokuwa nampigia makelele huyu kijana. Lakini huyu bwana mdogo Cletus akaa anasema hapana, unajua wewe ndio bosi wangu. Basi huwezi kuamini huyu dada bosi Natasha akaa anasema yani kamisi kinoma huyu bwana mdogo Cletus. Yani huyu dada bosi kama kuna namna hivi anamuelewa kinoma huyu bwana mdogo Cletus. Basi bosi Natasha ile akaa analeta mahaba kazini, anampandisha mihamu tu bwana mdogo Cletus unaambiwa. Lakini Cletus akaa anasema bosi, unajua hapana, lazima mimi nirejee kazini. Ila udada bosi Natasha anasema kamisi kinyama bwana mdogo. Bwana mdogo akaa anasema hapana bosi, mimi lazima nirejee kazini. Baadaye Cletus akaa anarejea kazini, lakini kuna namna hivi bosi ni kama anamuelewa kinoma huyu bwana mdogo. Bosi ile anajichekesha tu, manake bosi anasema anamuelewa kinoma huyu bwana mdogo. Da!
Yani mimi nasema nitampata tu. Huwezi kuamini masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi huko upande wa pili ni mjengoni kwa huyu mzee rais. Huwezi kuamini mzee rais katoka kwenye pilikapilika za kila siku. Ha? Ile amekaa zake nyumbani amepoa, akaa anashangaa binti yake Alora anaondoka. Huwezi kuamini binti yake kavaa kinguo fulani hivi cha mitego kinyama, yani ile mapaja nje nje tu. Huwezi kuamini mzee rais akaa anashangaa kinoma. Binti yangu unatoka namna hii? Binti yangu unatoka ukiwa umevaa nguo hii unaenda wapi? Lakini huwezi kuamini huyu binti akaa anasema mimi naenda kwa rafiki yangu tu, nitarejea baadaye baba, naenda kumtembelea tu rafiki yangu eti. Lakini huwezi kuamini mzee rais akawa mtata kinyama. Rais anasema binti yangu leo hutoki. Yaani utoke ukiwa umevaa hivyo unaenda wapi? Na hicho kinguo chako kifupi kinoma unaenda kwa nani? Basi mzee akawa mtata kinoma, binti atoki. Baadaye mzee rais akawa anatoka. Huwezi kuamini baada ya mzee kutoka, binti naye akawa anajiangalia kwenye kioo anajipodoa podoa, na binti wa rais akawa anatoka. Masaa akaendelea kusonga mbele. Basi binti katoka amekuja kukutana na umshikaji, kumbe ndio Cletus. Cletus huwezi kuamini anapendwa kinyama na ule bosi wake kwenye kampuni Natasha. Lakini Cletus yeye hampendi kabisa ule dada bosi wake, yeye anampenda huyu dada Aurora. Huwezi kuamini Cletus pamoja na huyu dada ile wakawa wanafurahia tu. Kumbe huyu binti katoroka nyumbani kakatazwa asitoke, ila binti katoka amekuja kukutana na mpenzi wake ile wanaburudika tu. Na bwana mdogo Cletus akawa anampakia bibia kwenye gari. Basi moja kwa moja bwana mdogo anakuja kumleta bibia magetoni. Huwezi kuamini wakiwa magetoni ile wakawa wanapiga mitikasi ya kupigana miti, na baadaye wakawa wana vibe tu. Bibia tayari kashachezea miti mingi sana kwa bwana mdogo, lakini kumbe huyu bwana mdogo hajui kwamba huyu binti baba yake ni mtata kinyama. Basi baadaye kaa ni muda wa kuondoka, binti anataka kuondoka, lakini dogo anasema baki, baki ili baadaye tupigane miti mingine. Lakini udada Aurora akaa anasema hapana, we babangu mimi ni mtata, baba yangu mtaa mzima wanamuitaga rais, yani baba yangu ni jau unaambiwa, yani baba yangu ni mtata kama nini, kwa hiyo mimi siwezi kubaki hapa. Ila uweze kuamini bwana mdogo akaa anambembeleza kinoma bibie. Ah, baby, baby si ubaki eti. Baby baki bwana, ili baadaye jioni tu enjoy vizuri. Yani baby ukibaki itakuwa unyama ni mingi kweli kweli. Embu eti baki baby. Uweze kuamini mshikaji akaa anambembeleza kinoma bibie alale, lakini bibie Aurora akanaona hapa nikilala kwa dingi ni msala. Huwezi kuamini baadaye bibi Aurora akawa anaondoka. Masaa akaendelea kusonga mbele. Kumbe bwana mdogo Cletus alikuwa ameshapigiwa simu na huyu bibi Natasha, bosi wake kwenye kampuni. Huwezi kuamini Natasha waga anamkubali kinoma huyu bwana mdogo Cletus. Lakini bwana mdogo ye kama kuna namna hivi waga amkubali huyu dada. Unaambiwa dada bosi Natasha akanaleta mahaba kinoma kazini. Lakini dogo ile hataki, manake dogo ni kama hamkubali hivi huyu dada bosi. Bosi Natasha anamlazimisha kinoma bwana mdogo, lakini huwezi kuamini bwana mdogo Cletus ile akaa anamkataa kabisa bosi, anamkwepa tu. Bosi akaa anasema unajua mimi nataka bwana mdogo, mimi nimezidiwa eti. Lakini Cletus akaa anamkataa kabisa udada bosi kwenye kampuni, anaondoka. Mara ghafla huwezi kuamini pana huyu mwenetu ambaye wanamwankoti akaa anaingia ofisini, ile akaa anaona, amegundua kumbe huyu bwana mdogo Cletus kuna namna huyu bwana mdogo anapendwa kinoma na bosi, ila bwana mdogo hataki. Basi mshikaji fulani hivi kama demu akaa ameshagundua, mshikaji akaa anakuja kuleta ripoti kwa bosi, ile anaondoka. Lakini tembea tembea mshikaji, salama kweli hapa? Aise hapa hapana. Huyu mshikaji yeye ni kama namna gani vipi hivi wanamchiliga. Huwezi kuamini na bwana mdogo Cletus akana mkataa kabisa bosi wake Natasha anaondoka. Natasha akaa anasema ngoja, yani mimi mfanyakazi wangu nampenda afu analeta jeuli. Ngoja, yani huyu kijana Cletus atajua ajui. We mwache aendelee kufanya kazi hapa kwenye kampuni. Nitamfukuza mbona? We mwache. Na huyu mshikaji mwenetu namna gani vipi? Kumbe ameona Cletus ambavyo alikuwa analazimishwa na bosi pale ndani. Basi mshikaji akaa anakuja kuzungumza na Cletus kwamba Cletus, mimi nimeona Madam Natasha anakutaka, alafu nawe ukawa unamkataa. Hivi unajua kwamba ule madam ni mtata kinyama? Yaani ule madam kama anakupenda afu ukamkataa, anaweza taka kukufukuza kazi. Kwa hiyo ni bora ukubali tu kwa naye kwenye mahusiano. Alafu mwisho wa siku ukishakuwa naye kwenye mahusiano atakupandisha cheo, na akishakupandisha cheo wewe unapiga pesa kwenye kampuni afu unamwacha. Basi huyu bwana mdogo namna gani vipi ambayo anamwankoti akana mshauri huyu bwana mdogo Cletus kwamba Cletus afanye hivyo, manake akiendelea kumkatalia Madam Natasha kwa naye kwenye mahusiano, huwezi kuamini bwana mdogo Cletus atafukuzwa kazi na huku ni upande wa pili kwa mtoto wa rais. Masaa akaendelea kusonga mbele. Binti Aurora akiwa hapa nyumbani akaa anafagia fagia, lakini mara ghafla binti akaa kuna namna kama anajisi kichefuchefu hivi, kuna namna binti kama anajisi kutapikiana hivi. Ngoja, au binti tayari nini? Mara ghafla baba yake na binti mzee rais akaa anatoka. Akaa anahisi mbona binti yake kuna kitu mbona kama kinaendelea. Basi akaa anamuuliza binti yake ni salama? Huwezi kuamini binti akaa anasema ni salama kabisa baba. Baba akawa anaondoka, lakini huwezi kuamini binti anakolea na kinoma na ile ana kichefuchefu. Huku upande wa pili kwa Cletus, yeye alikuwa anazungumza na simu na mamake, Na mamake na Cletus akanamwambia kijana, mwanangu, hebu tafuta binti uoe, manake umri wako unaenda kinoma. Basi bwana mdogo akaa anasema mama usijali. Mara ghafla baadaye dogo akaa anashangaa simu inaita, anaipiga simu ni Aurora. Ile kupokea simu, huwezi kuamini Aurora akaa anamwambia ana mimba. Basi bwana mdogo Cletus akaa anafurahia kinoma, oyo, una mimba? Ah, yani huwezi kuamini nimefurahia kinyama. Lakini dada Aurora, dada anawaza tu, ha? Huyu anafurahia mimi kuwa na mimba. Hivi anamjua babangu kweli huyu? Ila huwezi kuamini Cletus akaa anafurahia kinyama. Manake bwana mdogo anasema anapenda kinoma mtoto. Huwezi kuamini Cletus ile akaa na vibe tu. Oyo, oyo, unaambiwa na mtoto sasa hivi. Huwezi kuamini bwana mdogo Cletus kwake akaa anafurahia kinoma, unyama ni mingi tu unaambiwa. Huwezi kuamini upande wa pili kwa binti akaa anasema babangu hujua ataniua. Manake anajua kabisa hapa kwa babake ni msala. Binti Aurora ile anawaza tu, anajua hapa kwa babangu nimeakanyaga. Na huyu mzee wenyewe anamjua mtaa mzima, anamuitaga rais. Mzee anaheshimika kinoma ikikitaa. Binti akaa naona mama yangu, yani hapa sijui nitakuwa mgeni wa nani. Lakini huko kwa Cletus ndio akaa anafurahia kinoma kwamba oya, naanza kuitwa dingi si muda mrefu ujue. Oya, nishatia mimba. Binti dogo anafurahia kinoma. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini siku ambayo inafuata ikawa ni happy birthday kwa Cletus. Basi pana mwanetu namna gani vipi, akaa anakuja kumletea zawadi Cletus na anampongeza kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa. Na baadaye Cletus anakuja kwenye kampuni, huwezi kuamini bosi Natasha naye huaga anampenda kinoma bwana mdogo Cletus. Basi bosi Natasha akaa anakamata hii zawadi anakuja kumpa Cletus afungue, manake Natasha anampenda kinoma Cletus. Basi kweli Cletus akaa anafungua hii zawadi leo siku yake ya kuzaliwa. Ha? Dogo anakuja kushangaa mbona akapewa viatu vya mtoto. Anashangaa bosi vipi? Natasha mbona sikuelewi? Basi Natasha kana anamwambia Cletus, Cletus, unakumbuka ile usiku ambao tulilala wote? Cletus, ulinijaza mimba. Mimi sasa hivi nina mimba yako, kwa hiyo utakaribia kuitwa baba. Cletus akaa anashangaa, nimempa mimba bosi wangu, afu na kule upande wa pili nimempa mimba ule dada. Cletus yeye kuna namna ampendi udada bosi wake, yeye anampenda ule dada Aurora. Huwezi kuamini udada bosi Natasha akanasema, hebu Cletus furahia, mimi na mimba yako ujue, na bebi wako huku tumboni, kwa hiyo utaanza kuitwa baba hivi karibuni. Lakini Cletus akaa anashangaa tu, huyu bosi Natasha vipi? Manake Cletus yeye hampendi kabisa udada Natasha. Cletus yeye anampenda Aurora. Basi huwezi kuamini Cletus akawa anashangaa kinoma na ile anamkataa tu huyu bosi Natasha. Baadaye Cletus akawa anaondoka. Basi huku upande wa pili, huyu mshikaji namna gani vipi? Akawa anamuongelesha Cletus kwamba Cletus, nimeshasikia umbea. Cletus, umeshampa mimba ule dada bosi kwenye kampuni. Kwa hiyo Cletus utakaribia kuitwa baba. Ah! Cletus we noma ujue. Huyu mshikaji, yani mshikaji namna gani vipi, yani kama wana namna gani vile anapelekewa moto kama kawa. Basi mshikaji yeye ni mbea kinoma, yani mambo yake ni kama wadada unaambiwa. Basi akawa anamwambia Cletus, kwa hiyo utafanyaje? Manake ushampa mimba bosi. Lakini Cletus akawa anasema mimi simpendi na mimi siko tayari naye kuanzisha familia. Huwezi kuamini mshikaji namna gani vipi? Akawa anamwambia Cletus, huwezi kuamini kama unamkataa madam, anaweza kukufukuzisha kazi na sijui itakuwaje. Kwa hiyo nikushauri kitu Cletus, cha kufanya wewe jenga naye familia, afu mwisho wa siku atakupa cheo kwenye kampuni. Akishakupa cheo kwenye kampuni utampiga pesa, utapita hivi. Jiongeze Cletus, kuwa mjanja. Lakini Cletus akaa anasema hapana, mimi sipo naye kwenye mahusiano, sio kuhusiana na pesa. Mimi najali kuhusiana na upendo. Yani sina hisia naye na alafu simkubali wala cha nini yani. Yani Cletus anasema hampendi kabisa ule dada Natasha. Huwezi kuamini masaa yakaendelea kusonga mbele na baadaye Cletus akawa anaondoka anarejea nyumbani. Basi Cletus akawa anakamata simu anampigia kinoma udada Aurora ambaye anampenda, lakini dada Aurora akawa hapokei kabisa simu za Cletus. Cletus ile anawaza tu. Na huko upande wa pili kwa binti akawa anamhudumia baba yake Rais. Ile baba yake Rais anahudumia msosi na binti yake, lakini mzee akimtazama huyu binti akawa anagundua kama mbona huyu binti hayuko sawa. Akawa anasema embu binti sogea hapa. Ile akawa anamgusa, akawa anashangaa binti yake ana joto kinyama. Akawa anamuuliza, binti yangu naumwa eh? Binti yangu itakuwa na malaria. Binti ile kumbe ana mimba hajamwambia baba. Basi binti akawa anasema ndio baba, ndio baba nina malaria. Kumbe binti tayari mzee kashapelekewa moto ana mimba. Na baba yake ni mtata kinyama, sijui itakuwaje. Na binti akawa anazuga tu kwamba unajua baba nina malaria kama ulivyosema. Kumbe binti ni muongo. Na baadaye binti akawa anaondoka sebreni. Lakini mzee Dingi kama kuna namna hivi ameshagundua kitu. Hivi binti ananionaje? Dingi kama akagundua kile ambacho kinaendelea kwa binti yake. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini binti Aurora akawa anawasa kinyama. Ile anampigia simu Cletus, mbona Cletus hujaja kuniangalia tupange tunafanyaje kuhusiana na hii mimba. Na binti akawa anamwambia Cletus, nitakuja kukutembelea kesho hapo mjengoni kwako tujue tunafanyaje. Huwezi kuamini kumbe mipango ya binti ni kutaka labda uende watoe mimba, maanake binti anajua kabisa huu ni msala na Cletus yeye anapenda kinoma mtoto. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi huko upande wa pili kwenye kampuni, huyu mama Natasha yeye anampenda kinoma Cletus. Akawa anazungumza na huyu mshikaji namna gani vipi kwamba Cletus umemuona, lakini huyu mshikaji namna gani vipi, mshikaji miayusho kinyama. Bosi akawa anasema embu ondoka hapa, embu toka nje. Na huyu mshikaji namna gani vipi kweli akawa anaondoka, lakini kumbe bosi kamisi kinoma kumuona Cletus. Bosi akawa anasema ngoja nitaenda kumtembelea nyumbani kwake Cletus. Na huko upande wa pili kumbe ndio Cletus amekuja kutembelewa na udada Alora. Basi Arola anasema hayupo tayari kabisa kuwa mama. Alola hayupo tayari kabisa kupata mtoto. Yaani Alola kiufupi anataka kutoa hii mimba na Cletus yeye anapenda kinoma mtoto. Huwezi kuamini wakawa wanabishana kinoma. Binti anasema hapana, mimi siko tayari kuwa mama sasa hivi, manake huu ni msala kwa baba. Lakini Cletus yeye akanamwambia binti embu zatu. Mara ghafla mlango ukawa unagongwa, ni huyo bosi Natasha akawa anaingia hapa ndani. Bosi akawa anasema nakupigia simu mpenzi wangu Cletus, yani hata upokei, ulikuwa unafanya nini? Basi Cletus akawa anashangaa tu, mpenzi wako nani? Mimi nishakataa, mimi na wewe hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Lakini huwezi kuamini huyu bosi Natasha akawa anasema nimekuletea surprise, manake tayari nina mimba yako, nimekuletea hii pete ya uchumba. Lakini huwezi kuamini bwana mdogo Cletus akawa hataki kabisa kuvalishwa hii pete ya uchumba. Na dada Natasha bosi akawa anampanga Cletus, kama Cletus atakubali kumwoa udada bosi, basi huwezi kuamini mshikaji atapandishiwa cheo. Mshikaji atakuwa na cheo kikubwa kuliko cheo cha huyu bosi Natasha. Yaani bosi Natasha anasema kile cheo changu nitakupa mimi. Huwezi kuamini basi baadaye bosi akawa anaondoka na Cletus akawa anakuja hapa kazini anawaza tu kwamba bosi amesema atanigea hiki cheo. Huwezi kuamini ile Cletus akawa anafikiria tu. Na mshikaji namna gani vipi akawa anakuja kwamba Cletus beba cheo hicho wewe. Cletus beba pesa. Wewe unajali wewe demu wako sijui nani, jali pesa mwanangu wewe. Familia unakwama wapi? Yaani mshikaji namna gani vipi akawa anamshauri Cletus kwamba wewe jali pesa hapa kwenye kampuni, achana huyo mpenzi wako. Lakini Cletus yeye kumbe anampenda kinoma ule dada Aurora. Basi baadaye akawa anafunga safari, anakuja kwa udada Alola ili anaendelea kumbembeleza tu kwamba Alola hakikisha anatunza hii mimba. Lakini huwezi kuamini huyu binti Alola akawa anasema hiyo mimba nimeshaitoa. Ha, basi Cletus akawa anashangaa tu, umetoa mimba? Lakini kumbe kuna namna huyu binti anatania, mimba hajatoa, anataka kuona bwana mdogo Cletus atasemaje. Lakini huwezi kuamini Cletus akawa anakasirika kinoma baada ya kumsikia udemu eti anayempenda kinoma ndio akatoa mimba. Cletus akawa anakuja hapa nyumbani ili anagonga pombe tu, ni kama vile kapagawa unaambiwa. Basi Cletus akawa na mawazo hadi sio poa, na baadaye akaona kama ule dada mimi ambaye nampenda akatoa mimba, ni bora tu niende kwa ule bosi ambaye ana mimba yangu, nitakuwa na Natasha, na Natasha pia na mimba yangu, alafu pia amesema nikiwa naye kwenye mahusiano atanipa cheo. Kwa hiyo hapa bora tu nipate cheo alafu nitapata na mtoto pia. Huwezi kuamini Cletus basi akaa anamkubalia Natasha, na ile akaa anakuja hapa kazini, bwana mdogo anakuja kupewa cheo. Sasa hivi huwezi kuamini bwana mdogo cheo kimeshakuwa kikubwa, lakini udada Natasha, udada kama kuna namna hivi muongo, akaa anakamata sigara kwanza, akaa anavuta kwamba huyu ngoja nimemdanganya na mimba, najua nitampata tu. Na huku upande wa pili kwa bibi Alora akaa anashangaa kila akimpigia simu Cletus apokee simu. Basi baadaye akaa anamtumia voice Cletus kwamba Cletus, mimi nilikuwa nakudanganya kwamba mimba nimetoa, hii mimba mimi sijatoa. Huwezi kuamini kumbe baba yake na binti Arola akawa anasikia. Hapo ndio pakawa patamu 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 kinoma. Oya, unaambia kwanza baba yake na Alola akawa anasema hivi naota ama ni ukweli? Binti yangu unasema una nini? Empo kwanza niambie nilikuwa naota. Yaani niambie hiki ambacho nimesikia haikuwa ni ukweli. Lakini binti akawa anamwambia baba, baba ni ukweli, mimi nina mimba. Huwezi kuamini mzee akawa anapagawa, mzee anakasirika kinyama. Babu, ushasikia kupagawa? Basi mzee ndio kapagawa kweli kweli. Lakini huwezi kuamini binti akawa anamwomba tu msamaha baba, kwamba baba, samani mimi nina mimba eti. Lakini huwezi kuamini baba kana mtimua kabisa binti. Yaani kuanzia leo hapa leo using'ae tena. Umeshanivunjia heshima babako. Yaani mtoto wa rais kabeba mimba, hivyo unajitambua kweli? Huwezi kuamini baba kana anapiga makelele kinoma. Anasema mimi naheshimika hapa mtaani wananitaga rais, alafu unakuja kuniaibisha umepata mimba. Yaani mimi nimekusomesha kinyama nasubiria uajiliwe, wewe umeshashika mimba. Huwezi kuamini mzee akana amtimua kabisa binti hapa mjengoni. Mzee anamfukuza kabisa leo binti atafute kwa kwenda. Huwezi kuamini watu hapa mtaani wanashangaa tu. Binti mtoto wa rais leo anakuja kufukuzwa nyumbani mchana kweupe. Huwezi kuamini binti ana mimba anaambiwa atafute kwa kwenda. Na huko upande wa pili kwa huyu mama bosi Natasha, basi bosi akawa anakuja kuhamia nyumbani kwa bwana mdogo Cletus. Manake bwana mdogo anajua kweli huyu bosi ana mimba. Basi huwezi kuamini akawa anamkaribisha tu bibi hapa ndani mjengoni, wanaanza kuishi pamoja. Na bwana mdogo Cletus ili ataongezewa cheo kule kazini. Kumbe hudada Natasha bosi, dada anaigiza tu, dada hata mimba hana unaambiwa. Alafu dada ananivutia sigara kinyama. Dogo akawa anashangaa tu, ha, Natasha unavuta sigara? Huwezi kuamini, mara ghafla ile wanagombana wakawa wanashangaa mlango unagongwa. Kumbe ni mzee Rais. Mzee Rais kambeba binti yake Arola amekuja naye hapa mjengoni. Anasema fungua mlango. Oya, wewe ndio umemjaza mimba binti yangu. Dogo kuda deki zako humo ndani, fungua mlango. Oya dogo, dogo. Dogo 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 nita oya. Oya mzee, unaambiwa kapagawa kuda deki hapa nje. Dogo unajitia wewe mjanja eh? Unatia mimba mtoto wa rais sio mwenetu. Ngoja, leo umeakanyaga dogo. Unatia mimba mtoto wa rais. Oya, yani dingi hapa nje kapagawa vibaya unaambiwa. Babu, ilikuwa sio poa. Baadaye bwana mdogo Cletus akawa anafungua mlango, lakini cha ajabu wakawa wanamshangaa Cletus hapa ndani yuko na udada Natasha. Na Natasha akawa anashangaa Cletus kampa mimba udada, yaani mume wangu kampa mimba dada mwingine. Na binti Aurora huwezi kuamini akaa anashangaa tu. Yaani kumbe mpenzi wangu Cletus alikuwa ananidanganya kwamba udada Natasha ni bosi wake tu. Kumbe udada ni mpenzi wake. Huwezi kuamini na dingi rais naye pia akaa anashangaa tu. Yaani kumbe binti yangu kapewa mimba na bwana mdogo ambaye tayari ana mke wake. Huwezi kuamini rais akawa anapagawa kidoma aelewi. Na udada Aurora naye pia akaa anashangaa tu. Anasema yani Cletus, kwa hiki ambacho umenifanyia, ulikuwa unanidanganya Natasha kwamba ni bosi wako, kumbe ndio mke wako. Yaani Cletus nakwambia sitawahi kukusamehe maisha yangu yote, utaona. Huwezi kuamini dada Aurora akawa anaondoka. Na ile baadaye Aurora anakuja kurejea nyumbani kwa baba. Baba akawa anamtimua kabisa binti, anamwambia kamata uchafu wako toka hapa ndani. Umeshaniaibisha baba yako rais. Kamata uchafu wako, kamata takataka zako, potea hapa ndani. Huwezi kuamini binti Aurora akawa anaumia kinoma. Aurora anakamata nguo zake na ile Aurora analia tu mtani, hana hata kwa kwenda, maskini dada watu, ile anaumia tu. Da, ilikuwa inahuzunisha kinoma. Na huku upande wa pili huwezi kuamini Cletus kalala na huyu bosi wake Natasha, lakini Cletus kakosa kabisa usingizi. Manake Cletus yeye anampenda kinoma ule dada Aurora. Basi Cletus hapa ndani kakosa kabisa usingizi. Ile majira ya usiku huwezi kuamini mshikaji akaa anatoka hapa ndani ananyatanyata, anamwacha mke wake Natasha kalala. Cletus roho inamuuma kinyama, ili anampigia simu Aurora ili ajue bibi anaendeleaje, lakini huwezi kuamini akawa anapiga simu kinoma, lakini dada Aurora hapokei simu. Mara ghafla mpenzi wake Natasha akaa anasema nimekufuma, unampigia simu bado unampenda sio? Lakini Cletus akaa anasema lazima nimjali, manake tayari ana mimba yangu, lazima nijue anaendeleaje. Na kumbe upande wa pili kwa dada Aurora, huwezi kuamini dada katimliwa, dada analala tu hapa nje. Aurora huwezi kuamini anateseka kinoma, ili amelala tu hapa nje. Mara ghafla huwezi kuamini dingi rais leo akaa anatoka, kana shangaa, yani huyu nimemtimua, ye bado anakaa hapa ndani afu ana mimba. Ngoja rais akaa anakamata maji anamwagia bibia, unaambiwa, na anamwambia na bado, yani ukiendelea kukaa hapa ndani nitakachokufanyia bibia hautaamini. Unaniaibisha mi rais, wewe unabebaje mimba? Yani mimi nimekusomesha, nimekupeleka shule, nategemea uajiliwe, yani unakuja kunogewa na utamu unashika mimba. Ngoja utajua ujui, na bado hapa ndani utahama, mimi nakwambia. Huwezi kuamini binti akana fukuzwa kabisa, binti anatangatanga tu mtani. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Cletus, Cletus anamtafuta kinoma bibia, manake Cletus anampenda ukweli dada Aurora. Basi akaa anamtafuta kinoma ampati, na baadaye akaa anakuja kumpata imitaa. Na Cletus akaa anamwambia Aurora, mimi nakupigia kinoma simu zangu haupokei, mimi nilikuwa nataka kujua unaendeleaje, mimi nilikuwa nataka kujua unaendeleaje, empo unaweza kurejea kuishi na mimi pale nyumbani. Lakini binti akaa anagoma tu, eti nije kuishi na wewe pale ndani wakati unaishi na mpenzi wako Natasha. Huwezi kuamini dada ile akaa anagoma tu kwamba hawezi kwenda kuishi na Cletus. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi Cletus akaa anakuja anambembeleza kinoma udada, dada aende kuishi pale mjengoni na mshikaji Cletus. Lakini dada akaa anasema mimi siwezi kuja kuishi na wewe kwa sababu pale ndani unaishi na Natasha na Natasha pia ana mimba yako. Lakini dogo akaa anakubali kwamba kweli Natasha mimi ana mimba yangu, ila mimi Natasha simpendi, mimi nakupenda wewe, mimi simpendi Natasha. Embu twende tukaendelee kuishi na mimi pale mjengoni na kuomba eti siwezi kumfukuza Natasha kwa sababu tayari Natasha ana mimba yangu na mimi nakupenda wewe, twende tukaishi wote mjengoni. Lakini huwezi kuamini binti Aurora akawa anagoma kabisa. Huwezi kuamini bwana mdogo Cletus akawa anamuomba msamaha kinoma dada Aurora, lakini Aurora akawa anagoma kabisa. Dogo akawa anasema najua kweli nilikosea, nilimpa mimba yule dada bosi wangu na nikawa kwenye mahusiano na wewe pia, kwa hiyo nakuomba twende ukaishi na mimi pale mjengoni, usiendelee kuteseka huku mtani. Huwezi kuamini dada Aurora akawa anagoma kabisa, unaambiwa. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, Cletus akawa anakuja kurejea hapa mjengoni, lakini Cletus ana mawazo kinyama, hata hayuko sawa. Anafika nyumbani kwa udada Natasha. Natasha anamuuliza Cletus, ulikuwa wapi? Unatoka siku hizi bila hata kuniaga eh? Huwezi kuamini dada akaa anafunga mlango. Sasa hivi mshikaji no kabisa kutoka hapa ndani. Basi kweli baadaye mshikaji akaa Lala na huyu dada Natasha, lakini huwezi kuamini Cletus amelala na huyu dada Natasha. Cletus akili zake zote zipo kwa bibi ya Alora, manake Cletus yeye anampenda kinoma dada Alora, yaani kalala na huyu dada bosi tajiri Natasha, lakini huwezi kuamini akili zake zote zinamwaza ule dada Alora tu, akili zake zote zinamisi ule dada Alora, na mshikaji kakosa kabisa usingizi. Basi ile anakumbuka tu jinsi ambavyo walikuwa wanafurahia na dada Alora, yaani hao wawili mahusiano yao yalikuwa yamepamba moto kinoma, mahaba yao yalikuwa mputa mputa. Basi bwana mdogo ile anamisi tu unaambiwa. Yaani Cletus anakuja kujikuta anakumbuka momenti nyingi kinyama ambazo amepitia kati yake na Aurora. Basi anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anafurahia, anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anapeana zawadi, anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anabembelezana. Da, dogo anakuja kujikuta akapoteza kabisa usingizi, na dogo hana time kabisa na huyu dada Natasha ambaye anakaa naye hapa mjengoni. Huwezi kuamini kalala usiku lakini kakosa kabisa usingizi. Siku ambayo inafuata basi akaa anakuja kazini. Huyu mshikaji mwenetu namna gani vipi? Basi akaa anazungumza na Cletus kwamba si unaona Cletus, sasa hivi umeshapata cheo baada ya kutengeneza mahusiano na bibia Natasha. Natasha ameshakupa cheo, umeshakuwa bosi kazini. Kwa hiyo sasa hivi ukimwacha Natasha ina maana utakosa cheo na utafukuzwa kazi. Lakini huwezi kuamini bwana mdogo akaa anasema ni bora afukuzwe kazi, ila yeye anampenda kinoma dada Arola na anajua kabisa dada Arola itakuwa anateseka mtani. Kwa hiyo mi lazima nimsaidie Arola, bora hata nipoteze kazi, nitapataga tena kazi nyingine, lakini mi nampenda kweli Arola. Huwezi kuamini baadaye, baada ya kutoka kazini, dogo akaa anafunga safari mpaka nyumbani kwa mzee Raisi, baba yake na Arola. Basi bwana mdogo akaa anamwambia mzee, nimekuja nataka tuzungumze. Wakati huyu mzee ni mtata kinyama, kila mmoja hapa mtani anamgwaya. Lakini bwana mdogo anasema nimekuja hapa nataka tuzungumze kuhusiana na binti yako Aurora. Mzee unaambiwa kapagawa, mzee kakasirika, akaa anasema udogo, ngoja. Mzee akaa anasema okay poa, karibu njoo ndani tuzungumze. Basi kweli dogo akaa anazama ndani. Kwanza picha linaanza, unaambiwa mzee akaa anafunga mlango na kitasa, alafu funguo anatia mfukoni. Ile dogo anaogopa tu, mzee unataka kufanyaje? Mambo gani tena hayo? Mzee mimi sipendi mambo hayo bwana. Unataka kunifanyaje humu ndani kwako mzee? Mbona unafunga mlango na funguo alafu unaficha funguo? Mzee huwezi kuamini, akaa anamwambia bwana mdogo, kaa hapo au kaa pale tuzungumze. Basi kweli bwana mdogo akaa anazungumza na mzee kwamba mzee Raisi, mimi nampenda kweli binti yangu. Najua mzee ulikuja pale mjengoni ukaniona mimi niko na mwanamke mwingine. Yule mwanamke anaitwa Natasha, yeye ni bosi wangu. Yeye ni mwanamke ambaye mimi simpendi kabisa, ila kwa bahati mbaya mimi nilimpa tu ujauzito. Ila ukweli mzee, mimi mzee nampenda sana binti yako. Huwezi kuamini mzee akaa anapata hasira kinyama. Na bwana mdogo Cletus anasema nimekuja kumtafuta binti yako Aurora, manake namtafuta kinoma hata sijui yuko wapi. Mimi nampenda kweli binti yako. Mzee mbu niambie binti yako yuko wapi? Lakini mzee akaa anasema hamna shida, ngoja niingie ndani nikakubebea Aurora. Huwezi kuamini mzee akaa anazama chumbani. Oya, mzee akaa anakuja kutoka na viatu, unaambiwa alimpelekea mikono bwana mdogo Cletus. Unaambiwa bwana mdogo leo alichezea kwa mzee Raisi. Yaani unanitilia mimba binti yangu, leo utajua ujui. Bwana mdogo Cletus huwezi kuamini kachezea vitasa kinoma. Na baadaye bwana mdogo akaa anakuja kurejea nyumbani. Ile anafika nyumbani anashangaa Natasha anazungumza na simu, ile anapanga mipango ya harusi tu. Na basi Natasha akaa anamwambia Cletus, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu, namwambia mipango ya harusi kwamba mimi na wewe tutafunga harusi hivi karibuni. Lakini Cletus akaa anamwambia Natasha, sikia, mimi siwezi kufunga ndoa na wewe. Mimi nakaa na wewe hapa mjengoni kwa sababu tu umeniambia una mimba yangu, ila mimi sina mpango kabisa na wewe. Huwezi kuamini Natasha akaa anasema hapana, unajua mimi nakupenda Cletus. Lakini Cletus akaa anasema hapana, yani mimi sikupendi na mimi sikukubali wala cha nini. Mimi niko na wewe kwa sababu tu umeniambia una mimba yangu, mimi hata sina mpango wa kufunga harusi na wewe. Huwezi kuamini dada Natasha kana kasirika kinoma, anasema sasa Cletus, nitabeba kila kitu cha kwangu na kila kitu ambacho nimekupa nitabeba, afu nitaondoka na cheo kazini nitakunyang'anya, utaona Cletus. Yani unasema ufunge harusi na mimi, uko na mimi kwa sababu tu umenipa mimba, ngoja tutaona. Siku ambayo inafuata Cletus akaa anafunga safari tena, anakuja kwa baba yake na binti Arola. Basi Cletus anasema mzee, hata iwaje mimi nampenda binti yako. Nashangaa wewe mzee umekaa hapa hata aibu hauna na haujui binti yako yuko wapi. Ina maana mzee haumpendi binti yako eh? Dogo anasema mimi nampenda kinoma binti yako na nina wasiwasi na binti yako sijui yuko wapi mzee. Na mimi nakushangaa kweli wewe mzee baba yake na Alora, umekaa hapa ndani binti yako hayupo na hata hauna wasiwasi kabisa. Ina maana mzee haumpendi binti yako eh? Sasa binti yako yuko wapi? Basi kweli mzee mwenyewe akaanza kujisikia vibaya, manake hajui binti yake yuko wapi. Basi huwezi kuamini mzee mwenyewe leo akawa anapoa tu. Basi bwana mdogo akawa anampigia simu kinoma bibi Arola, lakini bibi hapokei simu. Na kumbe dada Aurora yeye yuko pande hizi anaishi na moja kati ya dada. Dada Aurora Sasa hivi anafurahia tu, anaendelea kuishi na moja kati ya mama pande hizi. Mara ghafla benifu dada Alora akaa anashangaa na kuja kutumiwa video kwenye simu. Huwezi kuamini bwana mdogo Cletus amerekodi video akiwa na baba yake na Arola, kwamba bwana mdogo Cletus anakuja kumwambia anampenda kinoma huyu dada Aurora, na baba yake na Arola anampenda kinoma Arola na ameshamsamea Aurora. Kwa hiyo bibia ni bora tu arejee nyumbani. Basi bwana mdogo Cletus anakuja kueleza kila kitu kwamba bwana mdogo anamuomba msamaha kinoma dada Aurora, manake bwana mdogo anajua alikosea, lakini bwana mdogo anampenda kinoma huyu dada. Dogo anamuomba msamaha kinoma bibie, anamuomba bibie arejee nyumbani kwa baba, na baba naye pia akaa anamuomba msamaha mtoto wake kwamba mwanangu, hebu rejea nyumbani, mimi najua nimekufukuza, lakini kuna namna baba mwenyewe nimekumisi pia, we bado ni binti yangu hata kama umekosea. Kwa hiyo binti yangu Aurora, hebu rejea nyumbani. Basi binti Aurora akaa anasikiliza hii video, na binti Aurora basi akaa anasema kweli atarejea nyumbani. Siku ambayo inafuata mzee rais anatoka zake kuelekea kwenye pilikapilika za mtu mweusi, akaa anashangaa binti yake Aurora huyo hapa amerudi. Huwezi kuamini mzee akaa anafurahia kinoma, binti yake amerudi. Licha ya kwamba binti yake ana mimba, lakini hii haiwezi kubadilika, bado ni binti yake tu na huyu mzee. Basi huwezi kuamini mzee akaa anamsamehe kabisa binti yake, na mzee akaa anafurahia kinoma kuona binti yake karejea. Huwezi kuamini mzee akaa anamkumbatia binti yake na ile anamuomba msamaha tu. Na huko ni upande wa pili ofisini kwa mshikaji Cletus. Huwezi kuamini huyu dada bosi Natasha akaa anazungumza na Cletus, anamuita. Basi Cletus akaa anakuja kuzungumza na bosi Natasha. Natasha akaa anamwambia Cletus, Cletus, kuanzia leo hauna kazi kabisa hapa ofisini na kutimua. Na alafu isitoshe Cletus, mimi nilikwambia nina mimba, mimi nilikuwa nakudanganya tu. Mimi hata nilikuwa sina mimba yako, nilidanganya kwamba nina mimba ili unipende. Manake nilishagundua ya kwamba unapenda kinoma upate mtoto. Nilishagundua Cletus unapenda kinoma upate mtoto, basi nikadanganya nina mimba ili Cletus ukubali kuwa na mimi kwenye mahusiano. Lakini ukweli Cletus, mimi sina mimba. Mimi nilienda tu kwa daktari kwamba nitengenezee kipimo nionekane kama nina mimba, ila ukweli Cletus, mimi sina mimba yako. Na Cletus nabeba kila kitu cha kwangu, na ikichewa pa kazini na kibeba na rejea kwa nacho mimi, alafu na kutimua kazi Cletus. Ila ukweli ndio huo. Basi huwezi kuamini kweli Cletus akaa anafukuzwa kazi. Umshikaji namna gani vipi? Akaa anashangaa Cletus, kwa hiyo umekubali kuachishwa kazi, umekubali kunyang'anywa kila kitu eti kwa sababu unampenda huyo dada Aurora. Ah, we Cletus, mimi nakushangaa kweli. Wewe unakubalije kuacha pesa? Afu Cletus, mimi nina njaa eti nunulie msosi. Cletus akaa anashangaa tu. Yaani mimi nimefukuzwa kazi, afu nataka nikununulie msosi tena. Basi umshikaji namna gani vipi? Baadaye akaa anaondoka. Umshikaji da. Anyway, ngoja mimi nitulie tu, tembea tembea yake. Umshikaji hata kama mimi sio malaika, sina uhakika hapa sio salama kabisa mzee. Na baadaye masaa yakaendelea kusonga mbele. Cletus akaa anafunga safari, anakuja kumtembelea huyu dada Aurora. Basi Aurora akiwa hapa nyumbani, akaa anashangaa mlango unagongwa, kumbe ni Cletus amekuja kumtembelea. Cletus akaa anamueleza ukweli huyu binti kwamba unajua Natasha kumbe hata hakuwa na mimba yangu, alikuwa ananidanganya tu kwa sababu alijua mimi napenda kinoma mtoto, basi akadanganya kwamba ana mimba yangu ili mimi niwe naye kwenye mahusiano. Kumbe yote alikuwa anadanganya tu ili anipate mimi kwa faida zake na anitumie kama jinsi ambavyo yeye anataka. Ila ukweli mimi sasa hivi na bosi Natasha tayari tumeshaachana, na mimi nakupenda kinoma we dada Aurora. Basi huwezi kuamini mshikaji Cletus leo amekamata pete anakuja kumvisha udada Aurora, manake mshikaji anasema anampenda kinoma huyu dada. Basi Cletus akana kamata pete anakuja kumvisha bibi Aurora, na anasema watatafuta kazi, hawa wawili watapata kazi na watakuwa wanaishi pamoja. Manake Cletus anadai ya kwamba anampenda kinoma huyu binti. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye Cletus akana kuja kurejea hapa mjengoni. Leo asubuhi akiwa anaamka akana shangaa namba ngeni inapiga. Mara ghafla akana kuja kuambiwa kule ambako alipeleka CV, huwezi kuamini tayari bwana mdogo ameshapata kazi, yeye pamoja na mpenzi wake. Huwezi kuamini bwana mdogo Cletus akana furahia kinoma, ameshapata kazi ya heshima kinoma, na alafu bwana mdogo kwenye hiyo kazi analipwa mshahara mkubwa mpaka sio kawaida. Basi bwana mdogo akana furahia tu, yeye pamoja na mpenzi wake wote wameshapata kazi kwenye kampuni moja ambayo inalipa vizuri kinoma. Na basi binti Aurora akana kuja kumpa hizi taarifa baba kwamba baba, sasa hivi nimeshapata kazi, kuanzia wiki ijayo nitaanza kufanya kazi kwenye hiyo kampuni, alafu ni bonge moja la mshahara baba. Basi baba yake na binti Raisi, yeye alikuwa anapenda kinoma kuona binti yake anaajiriwa na anafanya kazi kwenye kampuni ile. Dingi akaa anafurahia tu. Dingi anafurahia kinoma kusikia binti yake Aurora ameshapata kazi kwenye kampuni, na Dingi sasa hivi anampenda kinoma binti yake Unaambiwa basi wakawa wana vibe hapa ndani, unyama fulani hivi ni mingi tu. Mzee rais pamoja na binti yake wanaendelea kupata buruda tu. Ikawa ni wiki ambayo inafuata, huwezi kuamini sasa hivi dada Alora pamoja na bwana mdogo Cletus wanafanya kazi kwenye kampuni, halafu na hao wawili wanapendana kinoma na wanalipwa bonge moja la mshahara unaambiwa. Basi ile wakawa wana vibe tu, wako hapa nyumbani kwa baba yake na Arola na wanapanga mipango kwamba hivi karibuni tu kati ya Alola pamoja na bwana mdogo Cletus basi watafunga harusi, na wakawa wanaendelea kufurahia kinoma hapa nje. Hivi karibuni tu wakijua watafunga harusi, na ile wanakumbatiana wanaendelea kuachia katabasamu fulani hivi. Da, ilikuwa ni noma mingi sana. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu msigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys. Mwah. Mwah.